Kabisa. Kwa natoa wito kwenu NGO, NGO yoyote mkoani humu itakayokiuka na kwenda kinyume na malengo yake ya uanzishwaji itachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kufutiwa usajili wake. Lengo la jukwaa hili ni kujenga uelewa wa pamoja kuhusu uratibu na usimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, kujadili mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa, kubainisha namna shughuli za mashirika hayo zinavyoweza kwenda sambamba na mipango ya kitaifa, pamoja na kuimarisha uhusiano baina ya serikali na mashirika hayo. Kama kauli mbiu ya mkutano inavyosema, mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe kuimarisha utawala bora. Mimi kama kiongozi wa serikali nakubaliana na hili kabisa, na hata humu nilikuwa kidogo na ratiba ya spidi spidi, lakini nilitamani sana kusema zaidi katika kila meza kwamba tunawategemea. Jueni kabisa nyinyi ni wadau wetu kwa wilaya yote ile, ni atakuwa ni DC Kichana, na hakika yupo Tanzania ambaye ataona nyinyi mnapoteza muda tu, na wengi nadhani nawakaribisha, karibuni katika wilaya inayotoka, lakini na hakika madisi wenzangu pia watakuwa tayari kuwakaribisha tuweze kushirikiana.
Taarifa kwanza ni takwa la kisheria, tunapaswa kuripoti kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo jamani, sisi kama wanasekta tujitahidi sana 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 kutoa taarifa ya kile ambacho tunakifanya. Hiyo moja, hiyo itaonyesha uhai wako kwamba wewe uko hai, na inawezekana ukawa huna mfadhili au huna bajeti, lakini unafanya shughuli. Kuna watu wanafanya shughuli za msaada wa kisheria, hawahitaji pengine hata bajeti, lakini wanazifanya. Ripoti kwamba nimezifanya. Tumetoa taarifa, tumeisoma, lakini imetupa shida kubwa sana. Tumezungumzia pale kwamba tumechangia karibu bilioni 14.7, lakini tukianza kuzichambua pengine hizo hela ni NGO 4 tu zilizofikisha hapa, pengine ni zaidi ya hizo, pengine mchango wetu umetokea, lakini hatuna hizo taarifa. Kwa hiyo tuangalie katika maeneo matatu wakati tunatoa taarifa zetu. Tuangalie kwenye narrative nini tumekifanya, lakini vile vile twende kwenye takwimu, idadi ya wanufaika ambao tumeweza kuwafikia, na mwisho ni taarifa ya fedha, ili tuonyeshe mchango wetu ni kiasi gani. Kwa hiyo tuna